Mambo machache ya msingi, na tutaangalia namna ambavyo pia maisha yetu yanakuwa attacked, tunakuwa tumepata matatizo au tunaweza tukashambuliwa na mashambulizi mbalimbali katika maisha ya kwetu. Lakini tutaangalia tu shambulio la kusudi la kuwepo katika maisha ya Yesu. Hilo ndilo ambalo tunaangalia asubuhi ya leo. Na tafadhali naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Luka ule mlango wa pili mstari wa 41 mpaka wa 52. Kitabu cha Luka ule mlango wa pili mstari wa 41 mpaka wa 52. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amena. Biblia inasema hivi: basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu. Yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu, huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamuona hekaluni, ameketi katikati ya walimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomuona walishangaa. Na mama yake akamwambia, huyu ni Mariamu, mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Tazama baba yako, nataka uangalie sentensi. Tazama baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Tazama baba yako na mimi tulikuwa tukikutazama kwa huzuni. Yesu akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Haikupasa kujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu. Yesu akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Sasa naomba usome pamoja nami pia katika kitabu cha Marko ule mlango wa 3 mstari wa 20 mpaka wa 35. Kitabu cha Marko ule mlango wa 3 mstari wa 20 mpaka wa 35. Biblia inasema hivi: mkutano wakakusanyika tena, hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Jamaa zake walipopata habari, wakatoka kwenda kumkamata. Jamaa, ukoo, familia, wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili, amechizika. Nao waandishi walishuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli na kwa mkuu wa pepo watoa pepo. Akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo pia haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba na ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Amin nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu Na kufuru zao watakazokufuru zote, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele, kwa vile walivyosema ana pepo mchafu. Wakaja mamaye na ndugu zake, wakasimama nje, wakatuma mtu kumuita. Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Akajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yoyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Na andiko la mwisho katika kitabu cha Yeremia, ule mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10. Yeremia 1:4 mpaka 10. Biblia inasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunajiweka wakfu kwako. Upende kusema na kanisa lako waziwazi, useme na mioyo yetu, maana tunaona kiu na shauku ya kusikia kutoka kwako. Utujalie kuelewa na maandiko, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, tunapozungumza juu ya shambulio la kusudi la kuwepo katika maisha ya Yesu, kama ambavyo ni kichwa chetu cha asubuhi hii ya leo, tunataka angalau kuangalia mambo machache katika maisha ya utoto wa Yesu na ujana wake kabla hatujaendelea mbele. Na nimependa kuangalia maisha ya Yesu, angalau unaweza ukaelewa kwa kiasi fulani juu ya sense of purpose, na hasa tunapozungumza juu ya shambulio la sense of purpose. Hebu naomba kwanza uniwekee ile tafsiri ya nini maana ya sense of purpose au kusudi la kuwepo, tafsiri yake nini maana hasa? What is the sense of purpose? Sense of purpose ni nguvu ya motisha inayomsukuma mtu kupata maana, mwelekeo na kusudi la maisha kupitia malengo yake binafsi, msukumo wa ndani au mchango wa kuleta mabadiliko duniani. Hiyo tafsiri ninaomba uiangalie vizuri sana naposema juu ya sense of purpose, kusudi la kuwepo. Kusudi la kuwepo ni nguvu ya motisha inayomsukuma mtu kupata maana, mwelekeo na kusudi la maisha yake kupitia malengo yake binafsi, msukumo wa ndani au mchango wa kuleta mabadiliko. Na tumeangalia jana maana na tangu juzi tumeangalia, lakini leo ndio tunataka kuingia hasa katika baadhi ya ngazi za masomo haya au somo hili. Katika maisha ya Yesu ambayo nimesoma, tunapoangalia juu ya shambulio la kuwepo katika maisha ya Yesu, a sense of purpose attack, namna ambavyo maisha yake au kusudi lake la kuwepo lilishambuliwa. Alafu tunapolinganisha na kusudi la maisha yetu katika maisha yetu ya kawaida. Kwanza kabisa kwenye utoto wa Yesu, kwanza nataka uelewe kwanza kabisa kabisa, Sense of purpose ni uti wa mgongo. Kama unaandika naomba uandike. Sense of purpose au kusudi la kuwepo ni uti wa mgongo wa maamuzi na mwelekeo katika maisha ya mtu. Sense of purpose au kusudi la kuwepo ni uti wa mgongo wa maamuzi na mwelekeo katika maisha ya mtu. Na kwa lugha ya Kiingereza inaitwa life fingerprint. Na naomba uiandike hivyo hivyo, life fingerprint au LFP. Ninyi mna SLP, lakini sisi kwenye masuala ya psychology na economic religion tuna kitu kinachoitwa LFP, life fingerprint. Na hiyo life fingerprint ni special identity au personal identity, ni alama ambayo haiwezi kulinganishwa na mtu mwingine kwa vyovyote vile, wala haiwezi kubadilishwa, wala haiwezi kuwekwa kwa sababu fulani fulani. Sasa juu ya hii sense of purpose ambayo tunasema ni life fingerprint ya mtu, ni alama binafsi katika maisha ya mtu. Nataka kuangalia katika kitabu hiki cha maandiko haya ambayo tumesoma, na kabisa kabisa kutoka katika kitabu cha Yeremia. Biblia inasema sense of purpose haianzi, kusudi la kuwepo wewe duniani hakuanzi baada ya wewe kufika darasa la kwanza au chuo kikuu. Halianzi mahali fulani, linaanzia tumboni kwa mama. Safari ya maisha yako, asikudanganye mtu. Asije kwa kuona mtu hapa mjini akapambana na wewe akiamini maisha yako yalitokea hapa Dar es Salaam au yameanzia hapa Dar es Salaam. Hata kidogo. Maisha yetu na kusudi letu la kuwepo duniani limeanzia kwenye tumbo la mama. Wewe utakuwa mchungaji, wewe utakuwa injinia, wewe utakuwa mfanya biashara, wewe utaishia darasa la saba, wewe utakwenda mpaka chuo kikuu, wewe utakuwa mweusi, utakuwa mweupe. Ni kutoka katika tumbo la mama, si jambo la kushtukiza. Yaani Mungu ni Mungu wa mipango, anaitwa Mungu wa Alfa na Omega, ana mwanzo na mwisho. Kuna upako wa Alfa na upako wa Omega kwenye mikono ya Mungu. Na Yesu Kristo anasema mimi ndimi Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa hiyo haitokei tu kwamba wewe uko hapa leo kwenye hii ibada ya Morning Glory ukafikiri kwamba ni jitihada zako na ni accident imetokea. Hata siku moja. Kuna neno gumu Mungu alimuuliza Isaya, akamwambia ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu. Ni neno dogo kwamba it is very minor thing. Kwa sababu kuna watu wanafikiri ya kwamba ni very minor, ni kitu kidogo sana wewe kuwa kama ulivyo leo na hapa, au ni kitu kidogo kabisa wewe kuwepo kwenye hii familia au kwenye hii ndoa au kwenye taaluma fulani. Watu wengi wanafikiri kwamba, wengine wanaamini ni jitihada zao na wengine wana hivyo, lakini nataka nikwambie Mungu hakurupuki na Mungu hapangiwi. Kusudi la Mungu, anamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa katika tumbo la mama nalikuona. Kama ungelifahamu ya kwamba tunawekewa life fingerprint kwenye tumbo la mama, ungeachana na roho ya kichawi ya wivu, ungehangaika na life fingerprint ya kwako, usihangaike na maisha ya watu. Ukiona mtu ambaye anahangaika, mbea yoyote, ni mtu ambaye amelose au amepoteza sense of purpose. Na watu wote wanaohangaika na maisha ya watu, hata kufikiri kuwaharibia maisha, ni watu ambao wamepoteza sensa, wamepoteza hiyo sense of purpose, wamepoteza kusudi la wao kuwepo, hawajui. Na ukiishi na mtu ambaye ame lose sense of purpose, ni shida, ni matatizo makubwa kwenye maisha yako. Na kuhakikishia, awe jirani awe mfanyakazi mwenzako, ni shida. Bwana asifiwe. Sasa tunazungumza kama Mungu ana kusudi jema katika maisha yetu, Na ametupangia tangu kabla hatujazaliwa. Hapa katikati kuna kitu kinachoitwa attack, shambulio. Na hili shambulio ambalo sasa ndio wakati mwingine linamtoa mtu kwenye kusudi na unaanza kuishi maisha yasiyo ya kwako. Shambulio lile lililompata Elia, akaenda akajilaza chini ya mretemu akajiombea kufa, mtu ambaye hastahili kufa. Shambulio hili mara nyingi sasa, kabla sijafafanua mashambulio ya ukubwani, nataka kuangalia mashambulio ambayo yanatokea kwenye utoto. Na mimi nimechukua familia takatifu, familia ya Yesu Kristo, familia ya Maria na Yosefu kama mfano, ili uweze kuona what is going on in your family. Ni kitu gani pia ambacho kinaendelea katika familia ya kwako. Sasa macho ubaoni, alafu punga mkono pamoja na mimi. Saidie kumpigia na Bwana Yesu makofi yanayoeleweka. Haleluya. Katika desturi za Wayahudi kulikuwa kuna safari ya kwenda Yerusalemu. Na Yusufu na Mariamu na mtoto Yesu wakaenda Yerusalemu. Yesu ana umri wa miaka 12. Biblia ninayosoma inaniambia alipofika Yerusalemu, Yesu akajitenga akaenda kuzungumza na waandishi na Mafarisayo na watu ambao ni wenye mamlaka, wanasheria, watu wa Torati na makuhani waliokuwa pale. Na Biblia ninayosoma inaniambia wakawepo katika kuzungumza, ibada zikamalizika, wakaondoka kutoka Yerusalemu wanaenda Nazareti. Wakaenda mwendo wa siku nzima wakiamini mtoto yuko nyuma yao. Ana miaka 12, lakini baadaye mtoto akarudi hekaluni. Wakamtafuta kwa ndugu zao na kwa jamaa zao, hawakumpata. Wakawatafuta kwa wenzao pia, hawakumpata. Baadaye wakaona isiwe tabu, wakarudi tena hekaluni, kanisani. Walipofika hekaluni wakamkuta anafundisha, anaongea, anahojiana na watu kwa elimu ya juu sana. Ana theolojia na falsafa kubwa sana kwenye brain yake. Mama yake akashangaa, kitoto cha miaka 12 kinaongea namna hii. Na baadaye mama akaenda akamwambia Yesu, mwanangu, oh my dear son, mbona umetusumbua namna hii? Tumekutafuta, leo ni siku ya tatu. Mimi tena akaanza, baba yako na mimi tumekutafuta, baba yako na mimi tumekutafuta sana kwa huzuni. Yesu akawaambia, mbona mnahangaika kunitafuta? Haikuwapasa na amkujua ya kwamba inanipasa kukaa katika nyumba ya baba yangu? Can you see the sense of purpose? Mama yake anataka kumbadilishia jina la baba yake. Anamwambia baba yako na mimi, yaani Yosefu na mimi tumekutafuta. Baba yako na mimi tumekutafuta. Lakini Yesu alikuwa na sense of purpose. Akamwambia mama, sawa, lakini ilinipasa kukaa katika nyumba ya baba yangu. Unaonaje Yosefu mwenyewe alijisikiaje mtoto alivyokuwa anajua ni wapi alikotokea? Hebu punga mkono pamoja na mimi. Ni rahisi sana wazazi kukugeuza au kugeuza mtoto. Kwa sababu kitu Maria anataka kukifanya hapa ni kama kuhakikisha tu kwamba kumwambia Yesu, baba yako na mimi, simple. Lakini Yesu alijibu very theologically, akiwa na live fingerprint ya kwake, ya kwamba mimi baba yangu huyu sawa ni mlezi, lakini nilipaswa kuwepo katika nyumba ya baba yangu. Kwa nini? Malaika Gabrieli alimwambia Maria, alimwambia Mary, akamwambia huyo ataitwa mwana wa Mungu, na manabii walitabiri ya kwamba mimba hii ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mama anataka kumwambia mtoto baba yako, unasema mama, this is not my daddy. Kuna baba yangu ambaye mimi nilipaswa kuwepo katika nyumba yake. Nachotaka kukuangaliza kama mzazi ni kwamba kile ambacho mtoto anazaliwa nacho, na watoto wote nilishawaambia wakizaliwa wamefunga mikono namna hii, kwamba wameshika kitu kinachoitwa sense of purpose. Sense of purpose. Na nilishawafundisha huko mbele, nitawafundisha. Kuna watu wanafikaga kumuona mtoto, wanakazana kushika mikono, wanakazana kufungua mikono ya mtoto. Mtoto kimekaa hivi, unampa mtu, unakuta sebuleni anakazana kufungua. Anakazana kufungua mikono ya mtoto, anapanguza nini kwenye mikono ya mtoto? Na mara nyingi ile sense of purpose ambayo mtu anazaliwa nayo. Mara nyingi inakuwa attacked ama na wazazi au inakuwa attacked ama na jamii, lakini na nguvu za kichawi wakati mwingine. Lakini hapa ninaongea juu ya wazazi, namna ambavyo wanaweza wakafika mahali wakaharibu kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya mtoto. Haijalishi hiyo familia ni takatifu kuliko ipi. Hakuna familia takatifu kuliko ya Yosefu na Maria. Lakini mistake was there. Kulikuwa kuna mistake ya wazi. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Biblia inasema hivi, baadaye kidogo Yesu aliondoka pamoja nao, na mimi nimefurahia kwanza ile hoja aliyojibu, lile swali alivyojibu vizuri, akamwambia mama, ilinipasa kuwepo katika nyumba ya baba yangu. I like it. I like it. Na usidharau kile ambacho watoto wakati mwingine wanajibu. Lakini hilo lilikuwa ni shambulio la kwanza la kujaribu kubadilisha hisia yake, akili yake na ufahamu wake. Pengine na familia nyingi ndio zinaanza kugombeza mtoto. Unakuta mtoto anataka kufanya hiki, ewe hapana, acha. Unakuta saa nyingine mtoto yeye pengine ndani yake amewekewa vipawa vingi vya tofauti. Kwa hiyo lazima upate nafasi ya kuobserve. Lakini sasa Afrika hatuna nafasi hiyo. Ni bakora, umevunja hiki bakora, umepigwa, umesemewa maneno magumu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu hapa ambao walishambuliwa sense of purpose tangu wakiwa watoto. Lakini jambo la pili, Biblia inasema katika kitabu cha Marko ule mlango wa 3 mstari wa 20 ambao nimesoma mpaka wa 35. Akiwa sasa ameanza huduma, bado familia, watu wakaenda wakamwambia Mariamu, hivi kabisa unaamini? Mariamu anajaribu kuwaeleza, jamani, mimi niliambiwa na malaika huyu, na anasema hamna hiyo. Mashangazi akina Manka wameamka ukoo mzima. Akamwambia Yesu, tunafikiri kwamba amerukwa na akili, ni chizi. Yesu akiwa kwenye mkutano mkubwa anahubiri mpaka wamekosa nafasi ya kula kwa sababu ya huduma. Wamekosa hata mahali pa kulia mkate. Akiwa ndani, ukoo mzima ukaja sasa, ukoo wote, mashangazi, wajomba, mashemeji hao. Na Mariamu yuko ndani amelazimishwa kusindikiza ukoo, kikao cha ukoo kimeamua. Wakaja mpaka pale, wanakuja kumkamata. Bila sema wanakuja kumkamata kwa sababu walisema sio kuja kumchukua. Unajua kukamata, wanakuja kumkamata kwa sababu wanasema amerukwa na akili. Walipofika Mariamu na wengine na wengine na familia nzima wako nje, kuja kumkamata. Sasa sijui walikuwa wanampeleka ama hospitali ya psychiatric au walikuwa wanamrudisha nyumbani, mimi sielewi. Lakini wamekuja kumkamata na wakafika nje, wakatuma message, mwambie sisi ndugu zake na ukoo tuko hapa, wana ukoo tuko hapa, tumetoka Marangu. I can imagine myself kwenye ukoo na ule ukoo wa kwako. Kwa hiyo wamekuja wana familia. Sasa Yesu akaona hii inaniondoa kwenye njia ambayo Mungu amenituma kuiendea. Anambia toka hapa nje, tunakusubiri. Na watu wako nje, unajua familia ina nguvu kubwa sana. Familia ina nguvu. Kwa hiyo tuko hapa nje tunakusubiri. Yeye akawatumia message akamwambia, mama yangu na ndugu zangu na ukoo wangu na familia yangu ni hawa. Unaweza ukarusha mawe. Yaani kama mtoto wako anakukana kiasi hicho mbele za watu, anasema nini? Amesema hawa wanaolisikia neno la Mungu ndio ndugu zangu. Akagoma kutoka kuonana nao. Alikuwa na heshima, na Biblia inasema alikuwa anamtii mama yake, alikuwa anautii, lakini alikuwa analinda sense of purpose. Alikuwa analinda kusudi la wewe, la yeye kuwepo. Kwa hiyo wakati mwingine kusudi la wewe kuwepo linaweza likashambuliwa hata katika miaka fulani kadiri unavyokwenda katika maisha ya kwako. Lakini Yesu alisimama akasema, no, ndugu zangu na familia yangu ni hawa wanaonisikiliza. Haijalishi unaweza ukashambuliwa kwa kiasi gani. Sasa kuna ambao hii ilikuwa ni kwenye jika hilo la miaka 20, yani kwenye ujana, ndio wakati ambao ameanza huduma ya miaka 30. Alipoanza hiyo huduma ya miaka 30 ameanza kutumika, shambulio linakuja hapo haraka sana, anatakiwa arudishwe nyumbani, anatakiwa arudishwe kwenye familia. Wamekuja kumkamata na wanadhania ya kuwa Amerukwa na akili, moja kwa moja apelekwe psychiatric kwa sababu ni shida ya brain imempata. Lakini pia hapo hapo wale Wayahudi waliokuwa hapo pamoja naye walioshuka kutoka Yerusalemu wakazungumza, wakamwambia, wewe unatoa pepo kwa mkuu wa pepo. Sasa hiyo ya kutoa pepo kama mkuu wa pepo Beelzebuli leo haitumiki sana, lakini kubwa kabisa linalotumika sasa hivi Freemason. Yaani unajenga nyumba kijijini, Freemason. Umeendesha gari, Freemason. Sijui Mungu amekuinua umepata cheo kazini, Freemason. Yaani watu hawahangaiki, yani hivyo. Watu hawahangaiki. Sense of purpose. Yaani mpaka najiuliza ni kwamba Mungu tunayemwabudu namna hii huku kanisani hawezi kubariki watu, hawezi kuinua watu, mpaka watu wanaona kila kitu, yaani kila kitu kimepatikana ama kwa wizi ama kwa uchawi. Yaani unaweza ukafika mara sema jamaa Mungu amembariki, amejenga nyumba ile, ameiba yule, ni mwizi. Na, yani mpaka mwizi kila mahali, wezi kila mahali, wezi. Hivi inawezekana kwamba Mungu ni Mungu aliye dhaifu, hawezi kubariki watu? Ni Mungu ambaye hawezi kubariki watu mpaka watu waende Freemason, mpaka watu wakaroge kwanza. Ni Mungu ambaye hawezi kuinua watu kiuchumi na kifedha, hawezi kuinua watu kwenye cheo, hawezi kuinua watu, hawezi kuwapa majina yenye influence, hawezi kuwapa kibali. Mungu hawezi kufanya kitu. Ni mpaka kama Freemason ina nguvu kiasi hicho, kuna haja gani basi ya kuja kanisani asubuhi kila siku? Lakini haikuanzia hapo. Na Yesu akasema hii ni dhambi ya milele, ni dhambi ya daima, dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu ni dhambi ya daima. Na wakati mwingine usiwe rahisi sana wakati mwingine kunyoosha vidole. Mungu anawabariki watu. Mungu ana nguvu za kubariki watu. Madhabahu hii ina baraka kubwa katika maisha ya watu. Nawaambieni hivi leo, nawahakikishia kwa neno la Mungu, Mungu hajawahi kuacha kuwabariki watu wake, na atawabariki na atakubariki na atakuinua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, haleluya. Sasa nachotaka kuzungumza hapa kwa haraka ni nini? Nataka niseme ya kwamba lazima kwenye maisha yako ujue ya kwamba kusudi la kuwepo kwako lilianzia tumboni. Usije ukababaishwa na mtu ofisini, tafadhali. Usibabaishwe na mtu ambaye ni jirani yako, tafadhali. Usibabaishwe na mfanyabiashara mwenzako, tafadhali. Usibabaishwe na mwanasiasa mwenzako, tafadhali. Chonde chonde na kuomba kwa jina la Yesu, for the love of God, na kuomba usithubutu kubabaishwa kwa jina la Yesu Kristo. Safari yako haikuanzia hapo ofisini, umeanzia mbali kwa jina la Yesu. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Oh my God. Wengine wanasema mchungaji unasemaje? Hebu angalia kitabu habari za Esau na Yakobo, mapacha ni mapacha, lakini kila mtu wamezaliwa siku moja, wamekaa kwenye tumbo moja, wamekula kwenye kitovu kimoja cha mama yao, lakini hawa watu wana kitu kinachoitwa life fingerprint. Hawa watu wanatofautiana, Yakobo na Esau. Hebu soma pamoja nami kitabu cha Mwanzo mlango wa 25 mstari wa 21 mpaka wa 23, ndio utaweza kuelewa kile ambacho naongea hapa. Mwanzo mlango wa 25 mstari wa 23 mpaka wa 21 mpaka 23. Mwanzo mlango wa 25 mstari wa 21 mpaka 23. Biblia inasema hivi. Kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema hivi: Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamuitikia Rebeka, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Hawa watoto ni watoto wa maombi, wamepatikana madhabahuni. Hata baada hapa nitawaonyesha mtoto mwingine wa maombi alipatikana kwenye hii madhabahu. 23. Bwana akamwambia 23, 22. Wewe umeenda wapi? 22, sorry. 22. Watoto wakashindana tumboni mwake, ndani ya tumbo la Rebeka, ndani ya tumbo watoto wanashindana. Naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja itakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. From the womb, kutoka kwenye tumbo la Rebeka, Mungu anamwambia Rebeka ya kwamba hawa Esau na Yakobo Wana kitu cha tofauti, wana life fingerprint yao, wana LFP yao, life fingerprint. Sense of purpose ya Yakobo ni tofauti na sense of purpose ya Esau. Kila mmoja ana sense of purpose ya kwake, na hicho kitu kiko ndani yao. Na mama yake anababaika akasema, mbona watoto wanashindana tumboni? Mungu akamwambia, una mataifa mawili ndani ya tumbo lako. Na nataka nikwambie ninavyohubiri hapa leo, jiografia ya dunia, haya ni mataifa mawili. Esau ni taifa la Jordan, ambako leo makao yake makuu ni Amman. Nimeenda hapo Jordan, nimeenda hapo Amman. Makao makuu ya nchi hii ya Jordan ni Amman. Na Yakobo ni Israeli. Ni Israeli ambako kuna Jerusalem na Tel Aviv, sio na kitu gani hivyo. Sasa si kwamba hii habari ya taifa la Israeli na taifa la Jordan hapo Mashariki ya Kati, si kwamba ni jambo ambalo limekuja kuchorwa ramani na watu wachache. Hapana. Mungu alikusudia haya ni mataifa mawili toka tumboni. Na mimi nataka nikuambie, wanaoshindana na wewe wasidhanie wanashindana na wewe mahali walikokukuta. Hapana, wewe umeanzia mbali na hawawezi kukurudisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi washindi wanaonielewa hapa? Wangempigia Jehova makofi mengi. Ninasema wewe haujaanzia hapa, ulianzia kwenye tumbo la mama. Ni mfanyabiashara toka tumbo la mama, ni mchungaji toka tumbo la mama, ni msomi profesa tokea tumbo la mama. Hata wahangaike kiasi gani, oh my God, ulinyonyea maziwa hayo, uliishi katika hayo, ulisemewa katika hayo kabla hujazaliwa. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama ulikuwa unaenda kwa woga, tangu leo jivike ujasiri wa kuendelea mbele. Hivi kuna watu wachache hapa ambao wanasema ninatembea katika ujasiri. Si kuanzia hapa, na unisaidie kuambia watu ofisini, si kuanzia hapa, nimeanzia kwenye tumbo la mama yangu. Na kama nimeanzia kwenye tumbo la mama yangu, this is my life fingerprint. Never and nothing and nobody will stop my life. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hata kama wanaroga hawatakuharibu. Oh my God, oh my God, oh my God. Hata kama mwanamke Yezebeli alihangaika kuharibu maisha ya Eliya, hakuweza. Hata wanaohangaika na maisha yako hawataweza kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wangesema amina, wangempigia Jehova vigelegele. Piga tena, Yesu asifiwe. Hallelujah. This is my life fingerprint. Hii ni LFP ya kwangu. Kuwepo mchungaji hapa. Fitini fitini uwezavyo, chonga chonga uwezavyo, nena nena uwezavyo, roga roga uwezavyo, lakini Mungu aliyenipa nafasi ya kuwepo hapa, nitakuwepo mpaka atakaposema nenda mahali pengine. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Sasa sijui kama kuna watu wamenielewa, wasingebaki kwenye viti, wangenisaidia kumpigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Wako wapi watu wanaonielewa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Never fight. Usipambane na mtu ambaye hakuanzia hapo, ameanzia kwenye tumbo la mama. Shida kubwa, ukishakosa, ukishapoteza sense of purpose, ni shida. Utahangaika, unataka. Yaani unajua mtu aliye lose sense of purpose ni mwanamke anataka kuwa mwanaume. Sasa hata kama ukibandika ndevu za bandia, mengine utayapata wapi? Hata kama ukivaa suruali, mengine utayapata wapi? It will never happen. Wengine wame lose sense of purpose, wanataka kuwa wanawake. Unaweza ukaweka hata na vifuu, vingine utapata wapi? Unaweza kuweka vifuu ukavaa sidiria ukaonekana kama mwanamke na wigi, lakini vingine utapata wapi? Maziwa ya kunyonyesha utapata wapi? Vifuu. Utanyonyeshea mtoto vifuu? Sense of purpose. Simama kwa miguu yako, nataka niombe uondoke zako kazini. Usiye nayo kwa lose sense of purpose kule kazini kwako. Lakini ninakuomba tafadhali usiogope attack ambayo inaweza ikatokea kwenye maisha ya kwako. Naomba usimame. Oh my God, chukua diary yako.
Let us pray. My time is over. Chukua diary ya kwako, simama mahali ulipo. Chukua diary ya kwako. Oh Jesus.